Habari mheshimiwa.
Mzuri kabisa, nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kabisa.
Watu wengi wanakufahamu jinsi unavyofanya kazi pale Kilungule.
Mimi nashukuru bwana, nashukuru Mungu.
Kwanza hongera, daraja tumeliona sasa hivi na miaka kama miwili. Tumeona Watanzania umewavusha kwenye kile kilio, tofauti na majirani zako Mwanagati kule Nyantila mtihani mtupu. Kwanza hongera sana pia.
Mimi nashukuru sana.
Una neno gani la kuambia wana Kilungule?
Kwanza na niwaambia na Kilungule, kwanza tumshukuru Mungu na tumshukuru rais wetu Mama Samia. Maanake kwanza kupata ni swala lingine, lakini na changamoto ni swala lingine. Kwa hiyo tufurahi kwanza kwa kupata. Tunajua kwamba daraja lina changamoto, lakini bado lipo chini ya ulinzi wa wale wenyewe wajengaji. Kwa hiyo bado hawajalikabidhi bado kwenye serikali yetu. Kwa hiyo la msingi kama kukabidhiwa ilikuwa ikabidhiwa mwezi wa 7 mwaka huu, lakini watakuwa wanaendelea matengenezo ya kila aina ili mradi tuwe salama salimini. Lakini mwanzo tulikuwa tunavuka vibaya.
Ni sahihi kabisa.
Huyu MC George mwenyewe anajua tulikuwa tunakwenda kule Kilungule kwangu, Mungu ndo anayejua. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu na tunamshukuru Mama Samia.
Tumeona majirani zako Kiburugwa pale mpata ile changamoto ya udongo, na kwako pia Sako pale. Je, umechukua hatua gani?
Hatua ya kwanza ya kuambia watu pole, lakini hatua nyingine kwamba sisi ni watu wa kupeleka taarifa halmashauri. Halmashauri wakiona zimezidiwa wanazipeleka, tunampa mbunge anaenda kusema bungeni. Kwa hiyo hizi changamoto zinafanywa kazi. Zinafanywa kazi, lakini zamani wakati bado mkuu wa mkoa wa Makonda, mimi mwenyewe nilipata bahati ya kumpeleka kule. Makonda aliwashauri wananchi waame, lakini wananchi nao wakamuuliza Makonda, je, tunahama tunahamia wapi? Unaona?
Hicho ni kilio cha watu wengi, hata tatizo tokeo wengi sana hiyo eneo, wakienda wanaenda wapi, ungeshakuwa watu wazima pale.
Yes, kwa hiyo sasa hivi tumepata serikali sikivu ya Mama Samia, watafanywa mpango, tutajua mbele, tutapewa majawabu, tuwapelekee majawabu wenzetu.
Tumeona Dr. Samia Suluhu Hassan juzi juzi ameongea kwamba kuna waigizaji watapika Korea. Je, Kilungule pia tumeona ukiwa unatengeneza zile michuano ya mpira pale Kilungule stendi pale. Pale Kilungule na imani kuna waigizaji. Wewe kama mkuu wa ile idara ya pale, una neno gani labda kwa support? Kuna support sana muziki. Je, kuna waigizaji pia umewacha nyuma, una neno gani la kusema?
Mimi labda niseme kwamba ukiangalia Bongo Flava na hiyo na uigizaji Bongo Movie manake ni kitu kinaenda sawa, maana kama ndo mzao mmoja.
Waigizaji.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi kwenye kata yangu wapo vijana na sasa hivi wanaruka kwenye ma TV. Tena ma TV haya makubwa haya wanaonekana kwa kuonekana na tasnia hiyo hiyo ya kuzungumza. Kwa hiyo la msingi kwanza sisi tumshukuru rais wetu. Maana rais kuamua kusema nitawapeleka, sio lazima wapeleke yani wote. Wote hiyo ndege itajaa na wengine wataning'inia. Umeona? Kwa hiyo yeye kawapeleka wale wawe mabalozi kwa wenzi wao. Akienda Steve Nyerere ni balozi mkubwa, wakenda wani wengi wengi wameenda. Nimeona Lamata, nimemuona naye ni kiongozi wa waigizaji.
Waigizaji.
Kwa hiyo akirudi ataanza kuwapa fursa waigizaji wote.
Tumeona sasa hivi upo kwenye idara ya muziki, kiso huko siasa huko muziki, una mambo gani mapya wategemee kutoka kwa Mkubwa Fella ambao ni kama zawadi?
Mimi labda niseme muziki nimeshaanza kuwa kama jua la jioni. Maana jua la jioni muda wote ndo linapotea. Ndo ninapoelekea huko. Maana siwezi kusema eti nitakuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni nitaimba tu muziki au nitasimamia tu muziki. Ifike wakati wachangamkie mwisho mwisho, nakaribia na mimi kusema nastaafu, niendelee mambo mengine kwa sababu mwisho wa siku umri unaenda, na vile vile naye Mungu ananihitaji kwenye masuala mengine, lakini na vile vile na mimi nataka niende angalau niende Maka na mimi nikirudi nifanye mambo mengine, sote ning'ang'anie muziki tu. Mwisho wa siku kwa Mungu sitazungumza muziki.
Tumeona hata wasanii baadhi wa Tanzania ambao wamefanya kidogo makubwa katika industry ya Bongo Flava, wana rebo. Je, wewe kama Mkubwa Fella ni mtu ambaye muda mrefu kwenye game, je, unajitahidi hata kufungua hata kisehemu ya kuwafundisha watu kumanage wasanii?
Wewe unanihoji leo ndo maana hujui.
Naam.
Lakini mimi nina lebo muda sana ya Mkubwa na Wanawe. Si mwaka wangapi huu?